3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Andika Samuel katibu.
Thamini michuano yetu kwa sababu mpira bila fedha hawezi kuwa michuano mizuri. Lazima make sure kwamba tafuta mdhamini kwa ajili ya kusaidia kuingizia fedha na kuona ligi yetu inakwenda vizuri. Kipaumbele changu cha pili, naenda kuwa suluhisho la migogoro. Mpira wetu umetawaliwa sana na migogoro, na migogoro hii haina tija kwa sababu inarudisha nyuma soka letu. Kwa mimi nitakuwa suluhisho kabisa la mgogoro huo. Hapo nyuma sababu sasa hivi ni mwenyekiti ya ZFF mkoa, nimelisuluhisha hili sana kwa upande wangu kule na tunakwenda vizuri alhamdulillah kwa sasa hivi. Na wengi wenu ni mashahidi kwa ligi ya mkoa Mjini Magharibi, mnaona hilo. Lakini la tatu, kuimarisha mashirikiano baina ya ZFF na TFF. Hii ni Tanzania, ni nchi moja ambayo muunganiko wake nchi mbili, Zanzibar na Tanzania bara. Kwa sasa hivi mashirikiano yapo, lakini mimi nasema nikiwa rais nitayazidisha zaidi kwa sababu nao ni sehemu yetu pia. Lakini la nne ni kuboresha ushirikiano baina ya federation na wanachama wetu, hususan vilabu, mikoa pamoja na wilaya zake. Kauli mbiu yangu, mpira wa miguu ni nyenzo muhimu sana kwa mwendelezo wa maisha ya vijana na taifa kwa ujumla. Naomba kura zenu na mkiniteua kuwa rais wa ZFF sitokuangusheni. Nitatumikia taifa langu kwa nia yangu moja na thabiti, nione mpira unasimama pale ambapo tunataka nchi yetu. Asante.
Asante ndugu.
Isa Kidali, katibu mkuu wa timu ya polisi Zanzibar. Mheshimiwa Abdulatif Ali Yasin, umeomba nafasi kubwa ya urais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF. Mimi ni katibu wa polisi kama nilivyojieleza. Vilabu vya Premier ni wanachama ambao tuko hapa. Mwaka 2018-19 tulianza kusajili kwa kutumia club license. Na club license hiyo baada ya kusajili tulilipishwa na ZFF shilingi 300,000 kwa ni ada ya club license. Lakini 19-20, 18-19 rais aliyejiuzuru Seif Kombo Pandu alitueleza kwamba katika usajili wa club license hakuna malipo ya aina yoyote. Na sisi vilabu vya Premier tukaona kwamba tumepigwa na tukasajili bila ya kulipa hata senti 5 katika club license. Lakini rais yule ameshajiuzulu. 20, 21, 22 tunayoenda nayo tunafanya tena club license ambayo jana tarehe 26 mwisho tumeambiwa na kamati tendaji, kwa sababu hakuna rais na kaimu rais alikuwepo, wametutaka tulipe shilingi 200,000 ambazo kwamba ni usajili wa club license, wakati mwaka uliopita rais alisema club license inasajiliwa bure. Je,
Katika vipaumbele vyako ulivitaja vinne, na kimoja ulisema kwamba utahakikisha kwamba kuna mahusiano baina ya ZFF na TFF, na ulisema kwamba mpira ni lazima tupate sera ya serikali pamoja na yale mambo mengine uliyoyataja. Na sera ya serikali imeshaweka kwamba sasa tunahitaji medali more than 100. Tuambie kwamba umefika mpaka ZF na TFF tu only, utatupatiaje hizi medali kutoka nje ambako tutakapokuwa wewe tumekuchagua, tukiwa tunafuata ile sera ambayo tumesema sera ya serikali ni lazima tuletee medali katika kipindi tulichopangiwa.
Peke yangu nitateua watendaji wengine na wengine watateuliwa mikoani kwao, maana nitakuwa na kamati tendaji ambayo nitashauriana nayo kwa yale yote ambayo nahisi yanafaa na kushauri serikali yangu tukufu kuona kwamba jambo hili tulishughulikia hivi na tulishughulikia hivi, kwa pamoja tutafika. Na hilo swala ambalo sera ya serikali inasema hivyo tutaifuata, na kama kuna mabadiliko tuyazungumze kwa pamoja, tuyarekebishe, na kama ile ile inafaa tushirikiane ili tufike lengo ambalo tumekusudia.
Asante, tunakushukuru ndugu mgombea, tunaomba kuchukua nafasi yako.